Ripoti 2101 The Golden Voice, kaka Jambazi on air, ni yule mtangazaji wako mwenye degree ya 3GGG 3. Nipo hapa uwanjani kama unavyojua, niliwaambia kwamba mkae tayari tuendelee na mambo. Ni aje?
Safi.
Mambo anasemaje?
Amani, amani, yani tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunapumua bila ushuru.
Alright. Walio wengi labda wangetaka kujua wewe unaitwa nani?
Naitwa Faustin, yani kwa jina maarufu yani Faustin.
Faustin. Tunakuona upo maeneo eneo hapa ya mpirani. Kama unavyojua hii mechi ni ya upinzani mkubwa sana kati ya Kalembelembe na Mapinduzi. Wewe upo upande gani?
Yani mimi bila kudanganya wala kuficha ndugu zangu mafansi wote, yani mimi nipo katika upande wa Kalembelembe toujours.
Na kwa nini Kalembelembe na wakati unajua au Mapinduzi walijipindua? Sana shangaa umebaki kwenye Kalembelembe vipi? Kwa nini unapenda Kalembelembe?
Kalembelembe naipenda kwanza kutokana kwanza na jina lenyewe ni la nyumbani na mimi natoka nyumbani. Maybe tunajua kuna watu ambao labda walikuja hapa bado yani wapo katika umri mdogo, lakini nilikuja katika umri ambao najitambua na nyumbani napajua, yani toka yani na jina lenyewe la Kalembelembe, na ndio maana kwamba labda timu ya Kalembelembe nikaipenda. Naishi katika yani mkoa huu nikimaanisha yani kwa lugha nyingine yeah, yani katika siri hii yani yeah.
Wewe ni wa hapa hapa Tennessee?
Yeah, niko hapa Kentucky lakini sio hapa Tennessee, naishi Bowling Green.
Naishi Bowling Green, Kentucky, sio hapa Tennessee. Na mtu inashangaza sana kwa sababu Bowling Green kuna timu ambayo inaitwa Leopard, kuna timu nyingine ambayo imejiengua siku hizi kwenye timu ya Leopard but sijui jina lake vizuri. Nashangaa sana wewe unashabikia Kalembelembe na walio wengi labda wangejiuliza kwa nini Kalembelembe na sio Leopard?
Yeah, kuna timu ambayo imejitokeza kwa muda huu inaitwa Mapinduzi, ila na mimi yani kiupande wangu niliwahi kuchezea Leopard na Leopard yupo pale nyumbani ya Ken Bowling Green, ya ipo pale nyumbani, lakini nataka kuzungumzia ni kitu kimoja. Katika maisha watu wanapoishi lazima ushindani uwepo.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo sisi nikazungumza zaidi sana kutokana na upande wa kusema kwamba labda Leopard ama Mapinduzi ni kitu ambacho labda kinajenga na kuhamasisha na kutengeneza kitu ambacho labda kitasababisha kifike mbali zaidi sana.
So now hapa wewe ni mtu wa Kalembelembe. Unaweza kuahidi nini mashabiki wa Kalembelembe? Maana ndo mechi nataka kuanza. Ndo kwanza naona wachezaji wameingia uwanjani. So wewe unawaahidi nini mashabiki wa Kalembelembe?
Asante sana yani. Nawaahidi kusema kwamba labda wasiwe na wasi. Ndugu zanguni, tuko pamoja tokose yani. Nawapenda sana na nataka muwe na moyo yani umoja zaidi sana kama mimi yani.
Unaahidi kwamba utawabutua?
Yani hiyo sijamaliza yani. Mapinduzi yani nina uhakika yani. So hata ombi nina uhakika lazima matokeo tuyapate na tufurahie kama si mashabiki na mpaka nifanye mimi nifike hapa na nishabikie kama Kalembelembe team. Yeah, lazima.
Ase, nashukuru sana kwa muda wako na kwa kuja kuangalia. So tunasubiri matokeo, matokeo ni kwenye dakika 99. Ase, nashukuru sana. Sawa, hongera sana kwa muda wako.
Asante sana kaka Jambazi, asante sana. Nimependa sana ya kwa kunipa ushirikiano na kunihoji moja mbili tatu na kuongea ukweli wangu. Kiukweli sana jamani, nawasupport sana na namsupport sana ndugu yangu kaka Jambazi, kazi yake ambayo labda anaifanya. Jamani, tuwe tunapeana yani moyo na kupeana yani kwa kila kitu kwa njia yote ile ambayo labda anaifanya kwa kumsupport ndugu yetu afike mbali. Yani maisha ya ni kitu ambacho labda kitakuwa na kitatujenga zaidi sana. Pamoja sana ndugu zangu, naitwa Faustin na ndugu yangu kaka Jambazi, asante sana ndugu yangu. Nakusupport sana.
Aya, asante sana.
Mungu akujalie utafika mbali ndugu yangu.
Hongera sana. Aya, asante sana. Huyu hapa ni Brother Faustin, ni mshabiki wa Kalembelembe. Na mimi usisahau, mimi ni yule mtangazaji wako mwenye degree 3GG 3. Nije kuomba hapo endelee kusubscribe, make sure una subscribe kwa taarifa zaidi. Sina la ziada, chao chao.